Star Religion, utajua mambo mengi ajabu, utaona vipaji mbalimbali. Moto wetu matendo ya kanisa, Mungu kwanza, mengine baadaye.
Na mtazamaji wa Star TV na Star Region, karibu tena katika kipindi chako pendwa cha Matendo ya Kanisa. Leo hii bwana, tuko huku mkoani Dodoma. Usije ukashangaa background ni Dodoma wapi? Kuna sehemu tumekuja mtazamaji, ni huku chini chini kabisa kidogo, pembezoni mwa mji wa Dodoma. Na kama unaotazama hapa, tupo lengo moja tu, ni kumtembelea mwimbaji binafsi wa nyimbo za Injili. Anazungumzia Namsifu Mwita. Namsifu Maduhu Mwita ndiye ambaye tumemtembelea. Tunataka tumsurprise kidogo hapa. Na hapa kama unatazama, hii ni engo ya getini kwake. Sasa tumepita chocho huku kidogo, sasa tunaingia nyumbani kwake hapa, na tumeelekezwa na watu kule kwamba hapa ndipo nyumbani kwake. Tutajaribu sasa tufike hapa, tujaribu kuongea nao. Utaratibu ukoje? Kumbuka tu hii ni Star TV na Star Radio mtazamaji. Hapa ni mkoani Dodoma. Karibu tuambatane sote kuanzia mwanzo wa kipindi mpaka tunavyosema tamati. Asa vipi?
Safi. Karibuni.
Mambo?
Safi.
Kwema?
Kwema kabisa, karibuni.
Asa hapa ndo kwa Mama Mwita, sijui Mwita, Mama Mwita Maduhu.
Ya ndo hapa.
Tunataka kuongea naye bwana, akamwambia kwamba kuna watu wageni wake wamekuja, waandishi wa habari.
Sawa, ngoja nikamuite basi. Karibuni ndani.
Okay, asante sana. Sasa usishangae bwana, hii ni mic tu bro.
Ah, sawa, haina shida, karibuni.
Ulishawahi kutuona? Siku moja?
Karibuni.
Kwa hapa ndo kwa Mama Mwita. Oh, wow. Mbona mmeishi mmejenga mbali sana huku? Watoto wa mjambo? Marahaba, jambo. Hebu njoni hapa kidogo. Ha. Mpo? Unaitwa nani?
Kalebu.
Nani?
Kalebu.
Na huyu anaitwa nani?
Namsifu. Namsifu.
Wewe?
Naitwa Wambura.
Wambura. Mpo hapa? Mmenifahamu lakini?
Hata hatukujui. Hatukujui.
Amnifahamu? Mama yuko wapi?
Yuko kule ndani, yuko kule ndani.
Yuko ndani. Sijui hata yuko, sijui yuko jikoni.
Ase blaza. Mama, tunataka tumuone mama. Oh. Mtazamaji, hapa ni kwa mwimbaji Namsifu Mwita.
Jamani, mpaka umeingia huku.
Mama.
Yohana. Hii ni surprise sana.
Mimi nilikwambiaje?
Hebu nipe mtaji wangu niingie jamani. Mbona mnanipiga hivi jamani? Niko huku.
Usijifiche.
Hapana jamani.
Muonekano tu. Kwani unaogopa nini? Kamera tu hii.
Leta mtaji. Wewe jamani. Wewe. Mtaji hapo njoo. Jamani, habari za siku nyingi.
Mama, habari ya uzima?
Sasa mbona hujanipigia mwenzangu?
Si nilikwambia kwamba natoka Iringa mama, nakuja, ujiandae siku yoyote nitakuja.
Kwanza unajua nikajua kwamba labda mtakuja siku nyingine, hata sikujua kama hata ni leo. Hii imekuwa surprise sana.
Mimi nilikwambia mama nitakuja, usijiandae siku yoyote. Ila samahani bwana kwa kunani.
Karibuni sana, karibuni sana jamani.
Pole na majukumu.
Nashukuru. Sasa hapa kweli hapa leo nimebambwa hapa.
Muonekano unaonekana umebamba na mlishazoea ku
Hapa sasa nimebambwa na vyombo vya habari jamani. Hii hatari sana hii.
usiogope, ni kitu cha kawaida tu.
Sasa niko nyumbani tu hapa na watoto wangu kwa kweli sasa.
Nimekutana nao hapo.
Okay.
Hawanifahamu hata kidogo.
Hawakufahamu. Wambura mmemsahau yule Yohana yule presenter wa Star Region?
Wanasema hawanifahamu.
Kumbe nimesha.
Matendo ya Kanisa.
Yule yule.
Wachangamfu sana hapa. Ase.
Karibuni jamani.
Asante sana mama.
Karibuni sana. Karibuni.
Asante sana.
Karibuni ndani.
Brother, nashukuru sana ase.
Asante, karibuni.
Wewe unaitwa nani?
Mango.
Mango.
Mm.
Karibuni sana.
Asante. Da, say.
Karibuni.
Dodoma huku mbona mnaishi vijijini?
Sasa nawapitishia jikoni, maana hata habari ya mkunipa, mtapita tu jikoni leo sasa.
Jikoni.
Hamna namna sasa hapa.
Ah, sawa, haina tatizo.
Basi karibuni.
Mbona mnaishi mbali sana huku jamani? Mnaishi nje ya mji kabisa.
Tunakaa huku shambani sisi.
Aha.
Sisi huku bwana ni shamba huku.
Oh. Sawa sawa kabisa. Naona mambo si mabaya.
Karibuni sana. Karibuni jamani.
Oh, asante sana mama yangu.
Karibuni sana. Karibuni.
Asante sana.
Karibuni.
Asante sana. Ah, asante mtoto.
Karibuni mketi.
Haya, pokea sasa.
Karibuni na safari.
Asante mama.
Mangu, umwambie Zai basi alete chakula tule na wageni, maana sasa hii tutakula tu.
Chakula sasa hivi tu. Eh?
Madam sasa ndio mmefika.
Eh.
Hamna namna tena. Inabidi tule kabisa.
Ah.
Karibuni sana Zai Iringa.
Iringa bwana, wajambo, makambi yameenda vizuri.
Makambi yameendaje huko? Ndio.
Tunamshukuru Mungu.
Sawa kabisa.
Mambo yameenda vizuri sana.
Okay, mimi nikajua utakuja labda utaniambia labda 2 days utakuja. Kwanza uliniambia unakuja.
Unajua, yani tungekuja siku ambayo ni special, lakini tumeona tu bora tushukie hapa Dodoma, alafu tuendelee. Maana tulikuwa na ratiba ya kwenda Monduli. Sasa mambo yameingiliana sana.
Okay.
So imekuwa ni ghafla hata sisi nikamwambia tu pale meneja kwamba naomba utushushe tu hapa tukamcheki yule mama. Basi sasa tumefika pale, kaelekezwa tu hapa. Kwa hiyo tusamee bure.
Ndio. Basi mimi nimefarijika sana. Yote tu ni mema, hata hivi nyinyi mko kazini kwenu. Unajua pia tukitafuta vitu kuwa rasmi sana, hatutapata muda.
Eti.
Nyie karibuni mjisikie nyumbani. Na mimi niko tu tayari kwa hii surprise ya leo.
Asante sana.
Kwa sababu ikishakuwa surprise unaipokea.
Kweli mama, mtusamee bure tu.
Hakuna namna. Yaani wewe na amani na nyie mjisikie mko nyumbani.
Sawa sawa.
Karibuni sana.
Basi naomba tuombe, maana Mungu atufikisha salama.
Ndio. Haya. Karibu, karibu.
Sijui utuombee wewe mwenyewe kwa kutufikisha salama hapa.
Haya. Haya nana njoo. Zai. Haya njooni tuombe tuondoke. Njoo. Sawa njoo.
Njoo tu, njoo.
Haya njoo utaomba. Haya umuombe Mungu mshukuru wageni wamefika salama.
Utuombee tumefika salama.
Sawa eh? Haya omba mama, wageni wamefika salama, mshukuru Mungu.
Hai, tuombe. Mtetezi mtenda wageni wamefika salama. Mungu tulinde kwa Yesu, amin.
Amina. Navutia.
Wewe unatamani kuwa mtangazaji eh?
Eh?
Unatamani kuwa mtangazaji?
Daktari.
Oh, wow. Na mtazamaji, tumefika kwa dada Nmsifu Maduhu Mwita. Ametupokea kwa uzuri kabisa, sisi tumefurahi. Unajua ukifika kwenye familia ya mtu kuna itikadi zingine zinazingatiwa, ila hapa wao ni watu wa Mungu, wametupokea vizuri kabisa. Sasa tumekaribishwa kwenda kula. Tukale mama.
Napenda kula mapema chakula cha jioni kwa sababu ya hali halisi tu hapa nyumbani, ili tupate muda pia wa kupumzika.
Ndio. Okay.
Jumapili kama ya leo watoto napenda wale mapema wapumzike, ili Jumatatu huwa inaanza kwa mambo mengi.
Ndio.
Ngoja niendelee kuleta na vingine. Mketi kwenye viti watoto wangu. Mgeni mkaribishe mgeni anaye mikono.
Oh, kunawa.
Kama unaweka hivi weka.
Karuti ya nini?
Kwa hiyo mama, hapo unaishi na watoto wangapi?
Hapa wako ni hawa tu unaowaona. Ni hawa tu unaowaona hapa ndio wako hapa. Na ndio nilionao kwa kweli. Ndio nilionao. Niko hapa. Mimi mume wangu anafanya kazi Dar es Salaam. Kwa hiyo muda mwingi hayupo hapa. Mimi ndio nakuwa niko hapa muda mwingi na watoto. Leo nakuwa hapa lakini watoto nao ndio nakuwa nao muda mwingi. Tunajua tena malezi hata hivyo ya watoto yanaangukia kwa mama zaidi. Kwa hiyo da kule baba yupo huko.
Lakini huwa anakuja huko.
Kila weekend anakuja na anaondoka Jumapili, anarudi Dar es Salaam.
Utampa salamu zake sana.
Atafurahi. Sasa yeye mme surprise hivi, pengine angekuwepo. Pengine angekuwepo.
Jam jam digi
Mtatusamehe sana.
Haya sasa.
Ah,
Haya, nadhani sasa tuko tayari.
okay, sawa.
Mpaka jasho imenitoka.
Pole sana mama. Pole sana.
Surprise hizi bwana hizi.
Eh?
Unakuta hujajipangilia sasa. Utakapokutwa ndio hivyo hivyo.
Sawa sawa.
Basi Wambura, acheni hiyo game. Acheni game mje tusali tule. Haya, acha kwanza mje tuombe.
Tusha. Mama tusha.
Haya.
Tuombe.
Unaomba wewe tena? Ngoja Caleb aombe this time, okay? Haya, Caleb omba kwa sauti.
Ombe. Mungu nakushukuru kwa chakula ulichotupatia kutikasa kwa Yesu Kristo, amina.
Amen.
Cherehani.
Ase.
Asa karibuni.
Kabla cherehani.
Asante.
Unajua Jumapili huwa tunajiachia kidogo. Kwa hiyo Jumapili ndio siku unakaa na watoto nyumbani. Kwa hiyo inakuwa angalau
Se. Kwa hiyo huku Dodoma wao asili yao ni, unajua sisi Mwanza kule ni sato, sijui nyie huku sana sana Dodoma asilimia kubwa ni ugali.
ni ugali tu nadhani. Hii ni ugali tu, alafu ugali sana kuna juisi inaitwa choya.
Choya.
Choya au juisi ya ubuyu.
Au Rosella.
Choya ni Rosella nani?
Juisi ya ubuyu, juisi ya
Wambura leta nani?
Kwa
Leta bakuli ya supu.
Bakuli ya supu.
bakuli ya supu.
Bakuli ya supu tunakunywa kunywa.
Haya,
sawa sawa.
sasa Yohana, naomba mjisikie mko nyumbani.
Naam. Asante mama.
Karibu leta. Leta. Leta ile kubwa kidogo.
We mama, we kama umenikabidhi hapa, acha kazi iendelee.
Nimeshakukabidhi baba. Wewe uendelee tu sasa.
Kameramani sasa wewe. Mtazamaji, kama unajiunga na sisi, kipindi ni Matendo ya Kanisa, uimbaji na karama, na leo tuko na dada Namsifu Maduhu Mwita ambaye yuko hapa, ambaye tunaenda kuongea naye mawili matatu.
Okay. Hizo hizo.
Ametukaribisha kwa ajili ya chakula, lakini mara baada ya chakula tutaongea naye kwamba ameanza wapi mziki wa injili huu na amefikia wapi. Kumbuka tu hii ni Star TV na Star Religion. Karibu sana uambatane na sisi kuanzia mwanzo wa kipindi mpaka tutakaposema tamati. Isaac, njoo tule. Asante mtazamaji, kama unajiunga na sisi, kipindi ni Matendo ya Kanisa, kipengele cha uimbaji na karama, na bado tuko hapa na mwimbaji maarufu sana hapa nchini Tanzania, anazungumzia Namsifu Mwita Maduhu. Tuko naye hapa leo hapa studioni kwake. Yaani ukitazama hapa hii mandhari yote ni hapa hapa nyumbani kwake huyu mwimbaji wa nyimbo za injili katika kanisa la Waadventista wa Sabato. Niko naye hapa. Mama, karibu sana.
Nashukuru sana.
Kwa faida ya mtazamaji sasa, tutamani kujua Namsifu Mwita. Namsifu Mwita yeye ni nani? Ametokea wapi? Amezaliwa wapi? Kabla tujaenda mbele zaidi.
Ya, asante sana ndugu mtangazaji. Kama ulivyosema jina langu naitwa Namsifu Maduhu Mwita. Maduhu ni baba.
Maduhu ni baba mwenye nyumba hii.
Baba. Baba mzazi.
Baba mzazi.
Alafu Mwita ni mume wangu.
Okay.
Ya, kwa hiyo natumia hili jina la Namsifu Maduhu Mwita la mume wangu linakuwa pale mwishoni. Actually watu wamezoea kuniita Maduhu sehemu zingine, Namsifu la usichanani, Mama Mwita kwa maana ya maeneo ya kazi.
Lakini watu wamezoea sana Namsifu Mwita. Yaani hata ukipiga simu kwamba naenda kwa Namsifu Mwita, tunapafahamu. Kwa watu wameshazoea sana Namsifu Mwita.
Okay, sawa sawa kabisa.
Umezaliwa wapi? Ni mzaliwa wa wapi?
Mimi nimezaliwa Bariadi.
Kwa hiyo Kisukuma unakifahamu sana.
Nakifahamu vizuri sana.
Mwadela Mayo.
Wandira baba.
Mwamishagamola.
Mimala baba.
Oh, wow. Safi sana. Kwa hiyo umekulia
Mimi kwa kweli pamoja kwamba tumezaliwa kule lakini tumekulia Arusha.
Arusha.
Tumekaa Arusha Tumekulia chuo cha Arusha University, chuo cha Waadventista wa Sabato kule Usa River Arusha. Na miaka sisi tunakuwa kilikuwa bado hakijawa chuo kikuu, ilikuwa ni college, ilikuwa ni chuo tu cha kawaida kwa.
Kilikuwa ni Okay.
Yeah.
Tukiachana hapo sasa, baada ya kutoka kule mkaelekea wapi?
Tumeishi pale Usa mpaka mimi nilipokuwa chuo kikuu mwaka wa pili. Ndio tukahamia Mwanza kidogo, lakini wazazi wangu mimi wanaishi Morogoro. Ya nyumbani kwetu mimi ni Morogoro, Mzumbe, chuo kikuu pale Mzumbe ndio nyumbani. Baba na mama ndio wamestaafu wanaishi pale.
Pale Mzumbe.
Ya.
Baada ya hapo mkaelekea Dar tena.
Da, hatujawahi kwenda sisi.
Hamjaenda Dar.
Da, hatujawahi.
Baada ya hapo ndipo mkahamia hapa Dodoma.
Sasa hapo nikiwa na wazazi wangu. Nilipoolewa mimi, nilishaachana nao. Kwa hiyo nilikuwa nazungumzia historia ya baba na mama wakiwa Morogoro. Lakini mimi nikiwa mwaka wa nilivyomaliza mwaka wa tatu tu chuo kikuu mimi niliolewa. Kwa hiyo nikawa naishi Shinyanga, mahali ambapo mume wangu alikuwa akifanya kazi. Baadaye nikapata kazi, nikaanza kufanya kazi Babati. Natoka Babati, nikahamia Dodoma, nikahamia Mbeya na maeneo mengine sasa katika utumishi wa umma.
Okay.
Yes.
Lakini mwisho ukawa hapa.
Mwisho niko hapa Dodoma.
Kwa hiyo unafanya kazi serikalini.
Mimi nafanya kazi serikalini.
Oh, wow.
Yeah.
Baba mwenye nyumba anaitwa Maduhu nani?
Baba Mwita John.
Mwita nani? Ni Maduhu Mwita. Mwita John. Mwita John.
Yeye anaitwa Mwita John Mwita.
Mkuria.
Ni Mkuria kabisa.
Yeye sana sana hakai nyumbani, yupo kikazi.
Anakuwepo wakati mwingine anakuwa yuko Dar es Salaam.
Anakuwepo.
Haya mambo ya kuhamishwa hamishwa kikazi hayo ndio anafanya hata mimi kuna kipindi nilikuwa nahamishwa. Kwa hiyo yeye kwa sasa hivi kituo chake cha kazi ni Dar es Salaam. Lakini mimi ni hapa Dodoma.
Okay. Makazi hapa kwa Dodoma mpo takriban ya miaka mingapi? Maana naona mmehamia sehemu ya kijijini kabisa, ni nje na mji.
Sisi hapa Dodoma huu ni mwaka wa 4, lakini tuliwahi tena kuishi Dodoma miaka ya zamani.
Yaani mkahama tena
Tukahamishwa kikazi tena tukaenda kuishi Mbeya muda kama miaka 5, tukarudishwa tena Dodoma. Kwa hiyo Dodoma tunaweza kusema maisha yetu mengi tumeyafanyia hapa Dodoma. Tunakwenda tukirudi tunakuwa tuko Dodoma.
Tukiachilia mbali kazi, tuje kifamilia sasa.
Ndio.
Mpo hapa, hii familia imejumuisha watu wangapi hasa? Ukianzia watoto, sijui nani, watoto wa mjomba, watoto wa shangazi.
Hapa tuna kaka Wambura.
Wambura yupo.
Wambura huyu hapo.
Oh, wow.
Yeah. Lakini pia tuna kaka Caleb.
Kwa Wambura ndio mtoto wa kwanza.
Yeah, mtoto wa kwanza. Ila na mtoto mwingine naye mlea anaitwa Mangu.
Mangu.
Mangu Mwita Mangu.
Yule aliyetupokea getini.
Aliyewapokea getini.
Okay.
Yeah.
Mangu, ya jamaa wangu sana. Ehe, wa pili mtoto sasa wa kwanza ni Wambura.
Caleb Wambura, Caleb na Namsifu.
Na Namsifu.
Na Mangu ambaye namlea.
Oh.
Na dada ambaye anatusaidia kazi nyumbani.
Kwa jumla mpo watu hapa takriban 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Tuko 6.
6.
Na baba, oh, for sure.
Nimemjumlisha na baba.
Yeah, tuko 7 pamoja na baba.
Nimemjumlisha na baba. Tukiachilia mbali familia na nini, nyie mnasalia kanisa gani?
Sisi tunasali kanisa la Waadventista Ntyuka, liko hapa hapa Ntyuka.
Mchuka.
Ntyuka.
Mchuka, kanisa la Waadventista Sabato. Chini ya mzee nani?
Mzee wa kanisa au mzee wetu kiongozi ni mzee Chacha Winani.
Mzee wa kanisa Chacha Winani.
Yeah.
Na mchungaji
Mchungaji wetu ni Pastor Zawadi Yesaya.
Zawadi Yesaya.
Yeah.
Tulikuwa naye kama sikosei.
Yeah.
Tulikuwa naye makambi ya huko Iringa.
Iringa. Huyo ndio pastor wetu wa mtaa.
Oh, kumbe mchungaji wenu huyo.
Pastor Zawadi, yeah.
Asongeleni sana.
Tunashukuru sana.
Mziki ulianza lini?
Mziki bwana, tulianza tukiwa wadogo, lakini sasa hii rasmi sasa. Si unajua hizi nyumba za Kiadventista, mtajikuta hapo maombi nyumbani mnaimba, naambiwa na mama anakuambia utaimba ya pili. Ya pili yenyewe ijue.
Kwenye nyimbo za Kristo mkitaka kulala na wimbo ambao mlishazoea sana ni ule wa kaa nami.
Nyimbo za Kristo. Nataka kulala Kaa nami najua la rohoni mwangu.
Yaani nyimbo za Kisabato hizo lazima, yaani nyumba za Kisabato lazima muwe na hizo nyimbo. Kwa hiyo mkawa mnafundishwa nyie kabisa kwamba we imba ya pili huyu ya kwanza.
For sure. Yeah, tunafundisha hivyo na mama na baba pale na wadogo zangu, kakaangu. Tunaimba hivyo.
Naimba, tunaimba. Kwa hiyo tumekuwa kwenye mazingira ya uimbaji. Lakini baba na mama pia walikuwa wanakwaya miaka yao. Wanaimba kwaya kama ya Subira ambayo ilikuwa inaimba huko Bariadi.
Mhm. Bariadi. Yeye ilikuwa Sabila, mara baada ya hapo ndo akabadilisha akajiita kuna jina fulani hivi ile Bariadi mjini pale.
Ya Subira Bariadi mjini ile pale.
Mm.
Kwa hiyo walikuwa wakiimba pale na baba na mama. Baadaye mzee pia walikuwa na kikundi chao wanaimba. Kwa hiyo tulikuwa yani automatically tu tulijikuta watoto wa waimbaji.
Koo, yani talent ya uimbaji ilitokea kwa mama, wazazi.
Imetokea kwa both baba na mama wazazi.
Lakini wewe ulijuaje hasa kwamba mimi naweza kuimba? Mimi kama mimi.
Sasa ile hali ya kusoma ile, unaenda sekondari, ukienda kule sekondari unakutana na watu. Kwa saa ngine ni nini ile Joint Masi, mnakutana labda UWATA, sijui TYCS. Basi wanasema na Wasabato waje waimbe.
TSS.
Ehe.
Kwa hiyo nyinyi mlikuwa wachache kidogo wanaasa.
Tunakuwa wachache wanaasa, kwa hiyo mnaenda kuimba. Wakati mwingine unaenda shule haina msabato kabisa, mnakuta mko wawili. Kwa hiyo yani watu wanakukuza. Watu wanakukuza, tunafurahi unavyoimba. Sema ah, kumbe naweza.
Kwa hiyo TYCS hasa UKWATA mlikuwa mnakusanyika pamoja.
Tunakusanyika kama kuna mkutano sijui wapi. Kwa hiyo mnakaribishwa Wasabato, hata kama mko wawili, mnaenda, kumbe mna gain confidence.
Njoni. Kwa hiyo ukaanza hapo urasmi.
Jasiri. Ya, tukaanza hapo tu. Anza hapo, naenda form 5, form 6. Tena ile nilisoma shule ya masista. Kwa hiyo kule tukawa tunakaribishwa kwa Wasabato kama wanne tu hivi.
Aha. Mm.
And naweza nikasema kutoka moyoni kwamba kwa kipindi kile kule ndo nilijenga sana uwezo wa kuimba. Wale wenzangu wanasema Ijumaa tukikutana kwenye vipindi vya dini, wanasema tuimbie.
Kwa shuleni AKA yako ilikuwa ni nani?
Ah, hiyo hiyo tu, dada Msabato.
Na Msifu. Na Msabato.
Dada Msabato.
Ah, dada Msabato.
Dada Msabato, dada Msabato bwana tuimbie hapo.
Na okay.
Basi.
Mkaa mnaimba. Ilikuwa ni shule gani?
Nimesoma Arusha Sekondari, nimesoma Kiraeni, shule ya wasichana huko Moshi, huko Rombo.
Kilaini. Ipo wapi? Moshi. Oh, okay. Bwana akubariki sana.
Amen, amen.
Nyimbo zako tunazicheza sana pale Star Religion.
Amina.
Tukiachia na familia, sasa hivi uko kwenye ulivyoanza sasa mara ya kwanza kwenda studio, sijui ulianza ukiwa shule au umeolewa ama ilikuwaje pale?
Mara.
Yaani mara ya kwanza sasa kwamba da natamani niende nikafanye sasa nini uimbaji, sasa uanze kuingia kwenye, sijui ulianza kwa kanda zile za kuweka kalamu, ulianzaje?
Kwanza sasa kile kipaji kilikuwa kule chuo, nilivyokuwa kule chuo kikaa kinakuwa.
Mm.
Na baada ya pale sasa mimi yani nilibahatika kuolewa tu kwa kweli nilipomaliza chuo nikaolewa.
Mm.
Sasa ule muda ule nimekaa pale nyumbani wakati na niko peke yangu, mume wangu kipindi yeye ameajiriwa, mimi bado sijapata kazi. Ndio nikaanza naandika nyimbo zangu, naandika, naandika. Na yeye alikuwa anafurahia, akawa ananinunulia mic, sijui vifaa mbalimbali.
Mm.
Anasema hebu imba nikusikie.
Yes.
Kwa hiyo nikawa napata hamu ya kutunga. Lakini nilipopata kazi sasa, na mwaka huo, mwaka uliofuatia tu, kama miezi 6 baadaye au 6 mpaka 8 hapo.
Mm. Mm. Ilikuwa mwaka gani labda kama unakumbuka?
2008.
Okay.
Kaenda kazini kule ndo siku moja nilikuwa kanisani.
Hapo sasa ehe.
Story ya kuanza kwenda kuimba. Nilikuwa kanisani, pale Babati, kanisa la Babati pale mjini. Kwaya yao walikuwa wanakwenda kurekodi. Sasa ule mchana wakawa na kipindi cha kuhojiwa na kupewa mawazo kuhusu uimbaji. Sasa mimi nikasikia nyimbo zao walivyokuwa wanaziimba, na nilipata muda pia wa kushiriki kuimba mchana huo pia.
Mm.
Ila mimi nikapenda ile testi ya yule aliyowapigia muziki. Nikafurahia sana, yani nikawa, yani hata saa nyingine sasa sisikilizi ule muziki.
Yaani ukajikuta tu kama uko sehemu nyingine kabisa.
Huo mziki, ule mziki, yani nikawa naufurahia ule mziki. Nasema huyu aliye compose huu mziki naona namuelewa.
Mm.
Na naona yani mimi na yeye naona kama tunawiana hivi.
Mhm.
Kwa hiyo nikawa nimependa. Nikawauliza sasa, jamani huyu aliyopigia ni nani? Wakanielekeza, bwana mjamaa mmoja yuko tu hapa, ni kijana tu mmoja yupo. Okay.
Mm.
Basi nikaomba na ningependa kujua anapofanyia kazi.
Mm.
Basi wakawa wamenielekeza, nikaenda.
Mm.
Nilipofika sasa pale, kwa kweli haikuwa studio, ilikuwa tu ni kachumba kadogo.
Kadogo tu yani kwamba
Kadogo tu, yani kadogo na kakawaida sana. Sasa yule bwana nikamwambia nimefurahia unavyopiga mziki. Aha, eh. Akaniambia hebu jaribu kuimba. Nikajaribu.
Wakati naimba pale akawa anapiga muziki. Akaniambia lakini mimi nimependa unavyoimba.
Kabla hujaendelea hapo, tutakuja tuongee zaidi kuhusu ulivyoingia kwenye studio mara ya kwanza, ukaweka nini mic zako kule, wanavyokugombeza maproducer.
Sure.
Najua ulipata wakati mgumu sana siku ya kwanza. Mtazamaji, tutapata mapumziko mafupi na tutarejea hapa. Kama unajiunga na sisi, kipindi ni Matendo ya Kanisa na kipengele ni Uimbaji na Karama. Nipo na dada Namsifu Maduhu, Namsifu Maduhu Mwita, tuko naye hapa leo. Atatujuza ameanza wapi mpaka alipomaliza katika uimbaji. Karibu sana, karibu ujiunge na sisi tupate mapumziko mafupi, baadaye tutarejea. Naam, mtazamaji, kama unajiunga na sisi bado hujachelewa, ni kipindi cha Matendo ya Kanisa, kipengele cha uimbaji na karama. Bado tupo na mwimbaji wa nyimbo za Injili, dada Namsifu Mwita. Wengi wamezoea kuita hivyo, Namsifu Mwita. Bado tuko naye hapa. Dada Namsifu, ulisema kwamba ukaingia studio. Ile mara ya kwanza sasa umeingia studio, producer huyu hapo, mic hizi hapo, mara ya kwanza. Na wewe umeona kuyavaa yale majitu yale kichwani, yale mic na nini, headphone, ilikuwaje kwako ugumu?
Ya sasa mimi kwa kweli haikuwa vigumu, sijui kilitokea nini. Lakini nakumbuka huyu bwana Noel ambaye tulikuwa tunafanya naye kazi, ambaye nilisema pale awali kwamba nilifurahi alipokuwa anapiga muziki naye akafurahi nilichokuwa naimba. Kwa siku hiyo nilivyoenda hapo studio, wakati amemaliza kupiga ule muziki, akaniambia hebu naomba
Yaani kama mnajaribu tu.
kama tunajaribu, na actually mimi nilienda pale kupigiwa muziki. Kwa hiyo kama tunajaribu, akaniambia hebu naomba usimame kwenye hizo mic ujaribu. Basi mimi nikasimama pale. Nikasimama pale nikaanza kuimba. Kaimba, mimi nikaimba tu, yani natiririka tu nikaenda, wala hakunikosoa popote. Mwisho tu akawa ameweka, nikatoa zile headphone, akaniambia sikiliza. Nikasikiliza, nikasikiliza. Anasema unaona ilivyo nzuri? Nikasema nzuri, lakini naona kama nina wasiwasi kwamba pengine labda siko vizuri sana. Akasema wewe uko vizuri sana. Ilikuwa tu hivyo kwa kweli.
Yaani unajua changamoto ya maproducer walivyo. Unaimba umekosea neno saa. Stop.
Hapana.
Rudia. Yaani wewe ukatiririka.
Kwa kweli mimi hiyo sikuwahi kuipata.
Basi Mungu kakupa kipaji kikubwa sana.
Siku zote nilizo rekodi kwa sauti zangu zote ninazoimba, nikikosea labda ni mimi mwenyewe nitakosea na nimemwambia nimekosea, naomba nirudie tena.
Da.
Anaambia rudia.
Hongera sana.
Na wakati mwingine tu kuna take zingine anazichukua, anakuwa na wasiwasi kama nikirudia nitafanya vizuri kama nilivyofanya. Ya, kwa hiyo sijapata uzoefu wa kuambiwa labda nimesini. Mungu tu naona huwa anaingilia kati.
Kwa hiyo album ya kwanza hapo hapo ukatengeneza.
Nikatengeneza hapo hapo kwa huyo mtu ambaye sasa nilipata hofu kwamba labda sio studio nzuri, akaniambia niamini.
Okay, na tukisema kwamba yani hapo siku ya kwanza wimbo ambao ulianza nao, wimbo wa kwanza ambao ulianza nao ni upi?
Ulikuwa sitaogopa kwa kuwa Mungu ni baba yangu hakika.
Sitaogopa. Na ulikuwa umeshautunga toka zamani sana.
Huo wimbo haukuwa wangu. Huo wimbo niliusikia nikiwa mdogo, labda kama Caleb. Dorcas moja ya kule Usariva walikuwa wakiimba. Sasa nilikuwa nikisikia wakiimba wale wamama wanaimba na zile besi za kiume.
Sitaogopa.
Ahe. Basi wakiimba pale na mamangu actually alikuwa pale. Nafurahi. Sasa nikawa nasema, yaani wimbo ni mzuri hivi, alafu naona tu wale wamama wanauonaona wa kawaida. Na nilikuwa nafurahi nikisema sitaogopa kwa kuwa Mungu ni baba yangu hakika. Kwa hata nilipoenda pale, kwa kuwa ni sehemu ambayo naenda ni ngeni, sijui, alafu sijaamini sana kwenye zile tungo zangu. Kwa hiyo yule bwana akasema ngoja niimbe huyu wa watu kwanza ili nione jinsi ambavyo labda ataufurahia. Kwa sababu naenda na mashaka kwamba huyu mtu atanielewa, labda sitaimba vizuri na mashaka na nini.
Au Sitaogopa, huo wimbo upo kwenye ya kwanza.
Huko kwenye album ya kwanza. Yeah, sitaogopa, sitaogopa.
Unaweza ukajaribu kidogo hapo kwa faida ya mtazamaji, ukawimba kidogo tu, alafu mtazamaji tumuoneshe kwamba wimbo wa Sitaogopa ndio album ya kwanza mtazamaji ambao aliimba dada Namsifu.
Yeah.
Tujaribu kidogo alafu mtazamaji aende akaitazame.
Sitaogopa kwa kuwa Mungu ananilinda daima, ataongoza maisha yangu nyakati zote za mwendo. Sijaiona nyingine siku ya jana imetoweka, na leo Mungu
Sitaogopa kwa kuwa Mungu ananilinda daima, ataongoza maisha yangu nyakati zote za mwendo. Sitaogopa kwa kuwa Mungu ananilinda daima, ataongoza maisha yangu nyakati zote za mwendo. Sijaiona nyingine siku ya jana imetoweka, na leo Mungu anazijua hitaji zote ninazo. Sijaiona nyingine siku ya jana imetoweka, na leo Mungu anazijua hitaji zote ninazo.
Hatuogopi. Unajua kuna saa ingine tunapata hofu kama wanadamu, tunaingiwa na mashaka juu ya matendo yetu, tunaingiwa na mashaka juu ya kesho, tunaingiwa na mashaka juu ya mambo mengi, maana tuko duniani. Lakini tunaposema Mungu ni baba yetu, ukichukulia kama yani mimi na baba yangu, tunafikiria Mungu ni baba yangu, hata siogopi.
Amina sana.
Siogopi kabisa.
Hata kwenye Biblia usiogope imerudiwa mara nyingi nyingi sana.
Mara nyingi, for sure.
Kwa hiyo ni jambo la kumtukuza tu Mwenyezi Mungu kwamba sehemu yoyote unatakiwa usiogope. Kuna wimbo mmoja, sijui ni wewe ndio uliimba, kuna hapo mwanzo Mungu sijui aliumba damu na wa kama harusi hivi.
Hapo mwanzo.
Hiyo hiyo.
Okay.
Unajua huo wimbo unachezwa sana kwenye maharusi, hasa kipindi cha chakula.
Okay.
Yaani watu wamemaliza pale kutoa zawadi na nini na nini, kipindi cha chakula. Yaani ndio mziki mlaini sasa harusi za Kisabato.
Sure.
Sasa sikujua aliyeuimba ni nani. Hebu kwa faida ya mtazamaji, hebu uimbe kidogo tu hapo huo wimbo, alafu nitauonesha pia.
Hapo hapo mwanzo Mungu kaona si vyema mtu huyu awe pekee, nitamfanyia msaidizi wa kufanana. Na leo hawa wawili wanaungana. Leo ni furaha kwa ndoa hii, kaka na dada wameungana, sisi sote tunawaombea heri fanaka. Mungu Baba awajalie maisha mema.
Jamani mtazamaji, hata unabarikiwa sana kwa maoni na ushauri.
Unaweza ukatuma katika namba zinazopita chini ya kiambaza chako hapo kwamba umebarikiwa nini sana na dada Namsifu kwa siku hii ya leo. Tuko naye hapa mkoani Dodoma. Yupo vizuri. Sauti ni ile ile. Unajua mimi nilikuwa najua kwamba maproducer wale huwa wana namna ya kuweka effects za audio pale sauti kwamba ameimba huyu mama. Yaani ndio ile ile original yako. Bwana akubariki sana.
Amina.
Nilikuwa najua tu kwamba ni nani, hata mimi nilikuwa najua, na mtazamaji nahisi naye leo ameburudika sana kwa hizo nyimbo. Twende katika kazi sasa. Nyimbo hizi zinakupa faida gani wewe kama wewe? Tukizungumzia album namba 1 kwanza.
Sasa hapo ndo shughuli yenyewe. Sijui nielezeje, lakini kwanza mimi nadhani faida kubwa sana ambayo naipata ni ya uinjilisti. Unajua kama niliposema pale awali, mimi mziki kwa kweli naufanya kama zawadi tu kwa Mungu. Na kwa kweli leo nashangaa ile swali umeniuliza, lakini kuna mtu fulani leo ametuma message moja kwenye channel yangu ya YouTube pale, anasema Namsifu umeniudhi. Wewe bwana huna DVD, sijui huna nini. Nikamwambia hapana, ninazo. Lakini sijaweka kama sana kibiashara, nafanya kama huduma sana. Na wakati mwingine nataka tu niseme kwamba nyimbo nyingi ninazozitunga nazitunga kwa sababu nina jambo langu. Nakuwa ni njia yangu ya kuongea na Mungu. Sasa nimejikuta wakati mwingine hata kama ni biashara nafanya kwa kiasi kidogo tu. Yule ambaye anaweza kupata atapata. Lakini sina kwamba labda ninazipeleka si watu wanauza nasambaza.
Anapata.
Kwa kweli wewe ukinipigia simu nataka CD, nataka DVD, labda nakutumia kwa basi.
Unamtumia.
Aka tukikutana Namsifu na CD ninayo, chukua basi.
Okay. Okay, sasa kuna watu wengine wako mikoani, wako Marekani, huwezi ukamtumia kwa CD. Anataka kupate sasa kwa njia ya mitandao labda. Na wewe umesema huko kibiashara. Sasa watu wakabarikiwe, wanakupataje?
Sasa ile tuli baadaye sana ile volume 1 ile tulimpa mtu akatuwekea kwenye YouTube. Na sisi actually hatukujua kama ile labda inaweza ikapatikana biashara huko. Sisi tulikuwa tunapeleka kama message kwamba watu wajue kuna vitu kama hivi pia tunafanya. Lakini hii album ya pili ile tumetengeneza channel YouTube ambayo ilikuwa ina jina na Namsifu Maduhu Mwita. Ile mtu yeah.
Ndio mpaka sasa ipo.
Sasa hizo nyimbo ndo ziko huko, mtu kama labda anapenda kutazama anatazama kule. Lakini pia kipindi kile cha album ya kwanza nakumbuka baada ya miaka kadhaa hivi nilimpatia bwana mmoja anaitwa Given. Given anasambaza DVD, ma DVD mengi mengi tu hapa ya sana ya Waadventista, hata watu wengine pale Kariakoo. Basi tukaingia naye mkataba, nikaa na piga chapa na kopi chache, anaenda labda anasambaza hivyo. Hii nyingine ambayo imetoka hivi karibuni, so far niko tu nafanya mwenyewe.
Unafanya mwenyewe.
Mtu kama akipenda mimi namtumia anapata. Na napata tu feedback.
Na imani mtazamaji naye ametazama, na imani watu watatafuta, watabarikiwa. Hayupo kibiashara mtazamaji, kwa nanukuu ulivyosema, haupo kibiashara.
Yeah.
Kwa hiyo kama mtu anahitaji tu kubarikiwa, akutafute.
Ananitafuta, atauziwa.
Atauziwa kule.
Lakini sio kwamba labda nina mawakala wanauza somewhere na kwamba napata faida kwa kweli wala. Kwa sababu hata hivyo, hata hizi kazi zote nimefanya, sijawahi kusema nimeita watu kuzindua hizi albums.
Haujawahi kuzindua.
Sijawahi.
Okay.
Ninapata kidogo nilicho nacho ninachokipata, nafanya video, nafanya audio. Na tumekuwa na kama tu ndugu na huyu bwana Noel ambaye tulifanya naye kazi kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo naye anapiga muziki pamoja, na pia leo nitakuja kushoot, tunafanya kwa pamoja. Kuna gharama ambazo of course tunalipana, huwezi kufanya kazi tu hivi hivi bila kumlipa mtu.
Lakini ni gharama ambayo ni simple.
Haiwezi kuwa that much simple, lakini ni bei reasonable.
Yeah, kweli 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 kweli.
Tunafanya kwa namna hiyo. Napenda kama mtu atapenda tufanye, kwa sababu pia pamoja na kwamba nafanya kama huduma, lakini kuna watu pia haiwafikii. Lakini sasa mtu kumpata nani nimpate let's say Sumbawanga. Nani nimpate let's say labda Mwanza alikuwepo mtu alikuwa anasambaza pale miaka nyuma, na Mwanza zilienda sana na huyu.
Mwanza ni kina nani? Maana sisi tuko Mwanza pale kwa nani?
Mwanza alikuwepo dada moja alikuwa anaitwa Christina. Yule nadhani ilikuwa ni maua pale. Miaka ya pale nyuma, sasa walishatoka.
Ah, hiyo hao walishatoka wale. Wewe karama yako ni nini? Mama ana karama ya uimbaji.
Wewe karama yako ni nini?
Kupiga kinanda.
Kupiga kinanda. Na nani Wambura?
Wambura.
Nami ni hivyo hivyo.
Na wewe ni hivyo hivyo. Sasa nani aanze?
Ngoja.
Haya, naomba uanze alafu aje Caleb. Unapiga wimbo gani?
Mimi nina uwezo wa kupiga wimbo wa Furaha Gani na Ushiriki.
Furaha gani na ushiriki? Vizuri kabisa.
Ndio.
Haya, piga.
Mtaniambia kama sauti itakuwa ni nzuri.
Naongeza sauti tu.
Nikimtegemea Yesu tu, baraka gani tena amani, nikimtegemea Yesu tu. Tegemea salama bila hatari, tegemea, tegemea Mwokozi Yesu.
Ah, ase. Nani alikufundisha?
Mimi nafundishwa na mwalimu wangu Deo.
Oh, Deo. Deo unajua tumesoma naye.
Okay.
Tumesoma naye, tumekaa quarters moja, tumeenda makambi sehemu moja, tukawa tuna yani kanisani wote pamoja.
Uh-huh. Mm.
Kumbe ni nani, ni mwalimu wenu?
Mhm.
Aliniambia kwamba alikuwa anasafiri kuelekea Iringa pale. Nikamuuliza kwa ajili gani, akaniambia kuna makambi pale.
Yes, Deo tuko naye bwana. Kumbe ndio mwalimu wako.
Mm.
Ndio.
Mhm.
Yes, hata mimi ni mwalimu wangu pia katika kwaya fulani kule Mwanza.
Amen. Leo anafanya vizuri sana.
Karibu.
Mhm.
Bwana mkubwa pale kaanzisha. Sasa wewe mtoto na wewe unayefuata twende.
Kristo. Kristo.
Mimi nikimaliza na karibu na mimi
Na wewe unafuata. Na wewe unaenda mama una watoto wenye vipaji hapa.
Sifa na heshima zote ni vyako Bwana Mungu. Sifa na heshima zote ni vyako Bwana Mungu. Osha dhambi.
Kabla hujaenda wewe, mnatamani kuwa kina nani hasa mbeleni? Tukianza na Caleb.
Nahitaji kuwa mpiga kinanda.
Mpiga kinanda kushinda kaka. Kaka hapo Wambura.
Mimi natamani tu niwe mpiga kinanda, lakini pia kwa benefit ya mdogo wangu ningetamani sana yeye awe anapiga kinanda, mimi niwe napiga na gitaa.
Wewe unapiga na gitaa. Gitaa unaweza pia?
Najaribu jaribu kila siku.
Nasikia mama hapa, yani kila kitu mziki upo, gitaa lipo, kinanda kipo, studio ipo. Mpo vizuri sana jamani. Mpo vizuri sana.
Amina.
Nenda na wewe. Hapa watu wote wana vipaji. Kanaitwa kanani? Namsifu.
Na msifu wewe.
Anaitwa Namsifu, anaitwa Debora.
Sasa kwa nini wewe unaitwa Namsifu na huyu anaitwa Namsifu?
Kwanza kabisa stori ya jina la Namsifu ni ndefu tu, lakini basi Namsifu huyu mtoto wangu mimi nilimzaa siku ya Ijumaa. Lakini hiyo Ijumaa ilikuwa tunaelekea Sabato, nikamsifu Mungu cha kwanza.
Lakini cha pili,
Huku.
mimi bwana nilikuwa na hamu sana kupata mtoto wa kike.
Oh.
Nilikuwa napenda kupata mtoto wa kike tangu zamani. Kwa hiyo siku nilivyompata nikasema namsifu Mungu.
Ah, okay. Kwa ndo jina likaja.
Ya, kwa hiyo nilimrudishia tu Mungu utukufu kwamba namsifu sana Mungu. Lakini basi na mambo mengine ambayo Mungu alinitendea nikawa namshukuru. Lakini yeye jina lake ni Debora. Lakini hiyo namsifu wameizoea wengi kwa sababu tulipotoka pale hospitali akasema huyu ni Namsifu. Hata daktari aliyenisaidia kunizalisha akasema kwa kweli huyu ni Namsifu. Kwa hiyo ilikuwa tu ni kwa namna hiyo.
Sawa. Haya, Namsifu sasa tupigie wimbo. Ehe. Ehe.
Haya, piga sasa.
Haya, piga mama.
Sauti.
Ah? Ah, wow.
Amina.
Unatamani kuwa nani ukikua?
Nani kupiga kinanda.
Amina.
Unataka kuwa mpiga kinanda.
Mwimbaji. Jamani.
Ah, sawa sawa. Mama, twende album namba 2 sasa.
Okay.
Inaenda kwa jina gani?
Album namba 2 inaenda kwa jina la Namsifu.
Namsifu, Namsifu, kwa nini Namsifu? Au kwa sababu ulivyozaa mtoto wa kike na album ikaja kichwani tu hapo.
Hapana.
Maana umesema wewe unatunga nyimbo kulingana na maono na vitu. Kwa hiyo ulipozaa mtoto wa kike na inavyosemekana na wimbo ukaja Namsifu.
Namsifu Bwana ile Namsifu tu nilitaka tu kumsifu Mungu. Unajua mimi nilifanya albamu yangu ya kwanza miaka 10
Ilopita.
iliyopita. Baada ya miaka 10 tena na nilikuwa kama vile nataka tu kuacha muziki hivi, nikasema bwana watu wengine nao wafanye. Nikaona kama vile siko tena naweza kuimba vizuri. Unajua wakati mwingine sauti zinashuka, sababu labda uzazi, hali halisi tu unakuwa busy una pumzi, pumzi, pumzi.
Yaani uzazi ndo.
Yaani mtu kama huwezi kufanya mazoezi unakosa pumzi. Unaweza ukawa unaimba vizuri lakini huna pumzi. Kwa hiyo utaanza kuimba off key na nini. Lakini basi nikasema jamani, nikamuona Mungu alivyo mwema. Nikamuona Mungu alivyo mwema, amenitendea. Naweza bado nikaimba mbele za watu, wakabarikiwa. Hata kama nilikuwa nikienda tu naimba, naona watu wananitia moyo. Nikamwambia Mungu, acha tu niendelee kukusifu kama ambavyo wazazi walinipa jina la Namsifu. Basi nikafurahi tu na mimi nikasema acha nimsifie Mungu wangu tu ya.
Naoka nimsifie Mungu. Kwa mara ya kwanza inaenda kuruka katika TV. Kwa mtazamaji pale aende akaitazame. Na unaweza ukatuambia kidogo tu na mtazamaji na aende akaitazame. Namsifu.
Okay. Na msifu Mungu patakatifu pako, na msifu katika anga la uwezo, na msifu kwa matendo yake makuu, na msifu kwa wingi wa ukuu wake, na msifu astahiliye utukufu, uweza wake utukufu siku zote hata milele. Na msifu astahiliye utukufu, uweza wake utukufu.
Utukufu, uweza wake utukufu, siku zote hata milele. Na msifu
Album ya Namsifu ina takriban ya nyimbo ngapi?
Inazo nyimbo 10.
Okay, nyimbo 10 ndizo zimebeba album.
Yeah.
Katika nani zote hizo hakuna wimbo wote ambao unazungumzia Sabato?
Hapana. Hatuna huo. Tuna wimbo tu unazungumzia mambo ya siku za mwisho.
Siku za mwisho.
Ya kiunabii unabii.
Okay. Na tutakuja tuimbie wimbo mwingine wa pili kwa mtazamaji.
Okay.
Waimbaji wengi wa nyimbo binafsi wana uoga fulani wa kujionesha, hasa waimbaji wa Kiadventista wa Sabato. Ni nini wanapokwama? Wanakwamia wapi? Kwa nini hawaonekani sana? Wanakuja wanapotea, wanakuja wanapotea.
Sijui, labda mimi nisemee kwa upande wangu sasa hiyo kuja na kupotea.
Eh? Eh.
Wakati mwingine inawezekana ikawa unajua pale mtu unaimba labda uko una company, mko na wenzako, kutiana moyo pia ni rahisi.
Mm.
Japokuwa pia hata hiyo ya company wakati mwingine nayo pia ina mapungufu yake. Hii ya kuimba mwenyewe inategemeana tu na mtu niseme.
Mm.
Kuja na kutoka, kwa mfano kama mimi nilikuwepo hapo nyuma kidogo nikawa watu wananifahamu na nini, tunaenda na muziki. Lakini haya mambo ya kifamilia yalinitinga.
Mm.
Kulea watoto, mambo ya kazi yakanifanya nikashindwa kupata muda pia wa kuimba.
Mm.
Unajua wakati mwingine unajisikia sasa fadhaa, huna pumzi, huwezi kufanya vizuri. Kwa hiyo inakufanya wakati mwingine unakuwa inferior kidogo.
Mm.
Yeah, niseme tu kwa namna hiyo.
Mm.
Yeah.
Changamoto za kazi na uimbaji kwako binafsi unazigawa vipi pale, unazimanage vipi kwamba huku uimbaji huku kazi?
Sasa bwana, hilo la uimbaji na huku kazi. Mimi actually siku ya Jumamosi nimeitenga sana. Na hata watu wanaonifahamu, hata simu yangu napenda Jumamosi angalau nawe ipumzike kidogo. Angalau nipate nafasi ya kuimba, ya kukaa na familia na kutafakari mambo ya kiroho. Kwa hiyo sina mazoezi ya kusema kwamba nitayafanya, lakini ninapokuwa popote na deki, naosha vyombo, ndio mazoezi yangu humo humo. Sasa changamoto pia inaweza ikawepo kwamba hauna ule muda rasmi.
Mm.
Nikasema sasa hapa nimetenga muda huu nitafanya mazoezi.
Mm.
Labda hapo inaweza kuwa pia ni mapungufu yangu kwamba sijatenga muda rasmi wa kufanya yale mazoezi. Lakini mtu si unajua tu kwamba sasa si ndio mimi. Aka unafua ndio mazoezi yenyewe huko.
Mm.
Ya kuwa unaimba hivyo.
Kwa hiyo kumbe ukiwa na deki huku unatengeneza wimbo, unaimba kitu kingine.
Sure. Unapika na wakati mwingine composition zinakuja humo humo.
Nimesikia wa vijana mwingine anaimba sauti ya pili, mwingine ya tatu. Huwa mnakaa muda fulani hapa kama nyumbani mnafanya wewe imba ya kwanza, wewe imba ya pili, wewe imba ya ngapi, na wako busy nao na shule. Unawakusanya vipi?
Yaani hiyo mimi hiyo imekuja automatic. Hata mimi kuna saa nashangaa. Naweza nikaanzisha wimbo wangu hapa, wao wakaliunga huko kote, huyu anaimba na huyu akimwambia bwana usiimbe hiyo, mimi naimba hiyo.
Wao wanaliunga. Ehe.
Huyu mwingine ibidi ahamie nyingine. Basi tunakutana mbele.
Na anahama kwenye key ile ile.
Anaenda mle mle wala hakosei.
Ase muendeleze hicho kipaji.
Amen.
Sawa?
Mm.
Sawa Namsifu. Muendeleze kipaji cha kuimba, sawa? Ah, ase uko vizuri.
Amina.
Uko vizuri sana ase. Ndio maana ulikuwa unang'ang'ana sana.
Amina.
Njooni jamani mpite. Ah, kumbe una vitu adimu sana, yaani vitu adimu sana mama yangu. Bwana akubariki sana. Neno la mwisho tu kwa mtazamaji, unatamani akusaidie nini hapo anakutazama sasa?
Amina.
Unataka akufanyie nini? Anakutazama hapo, maelfu ya Watanzania wako hapo anakutazama kwa sasa.
Kwanza kabisa, cha kwanza ambacho ningependa niwaombe Watanzania wenzangu ni kuniombea. Mti ule wenye matunda ndio unapigwa mawe sana. Shetani afurahi sana tukifanya hii kazi ya Mungu, tunamtangaza, tunaweka bayana mambo anayoyafanya. Tunagusa mioyo ya watu, watu wanaguswa, wanamrejea Mungu. Shetani naye anapanga mambo yake huko. Anakatisha tamaa, wakati mwingine unaweza ukafanya kazi zako. Nakumbuka albamu hii ya pili hii, watu walivamia wakaiba, hatukuipata. Yote hizo ni hila za shetani kwamba azuie ujumbe usiende. Kwa hiyo mimi kuombewa ni mtaji wangu mkubwa sana. Kuniombea na kunitia moyo Na kunisaidia pia na kunishauri. Nawashukuru sana wale ambao wamekuwa wakiniombea, kunitia moyo, kunishauri ni wengi. Huwa napokea comments, sometimes inaweza nikawa na jambo langu gumu, lakini unapata message ya mtu mpaka unasema huyu mtu anaona hali yangu nilionayo, anakutia moyo na kwamba endelea na kazi ya Mungu. Lakini jambo lingine ni kuendelea kuzitazama nyimbo zetu, kuzinunua, ili tuendelee kuwafikia watu wengi zaidi. Kwenye YouTube kuna hiyo channel hiyo ya Namsifu Maduhu Mwita. Ukiingia pale
Subscribe.
una subscribe. Kusubscribe pale tunapata viewers wengi. Kazi ya Mungu inaendelea pia kwenda mbele. Lakini pia unaweza ukaniambia ulipo na kutumia kazi zangu. Tunajaribu kila tunachoweza tuendelee kuwapata watu wengine kama wanaweza kutusaidia kusambaza kule mikoani. Changamoto nyingine ambayo naweza nikaizungumzia pia, kuna jambo kama hili la siku hizi DVD hizi ma CD yanatoka kwenye wakati. Kwa hiyo the only alternative ni ile kuangalia kupitia kwa YouTube. Tazama kupitia kwa YouTube pale, ukiangalia basi unabarikiwa, unawabariki na watu wengine, una forward, watu wanaenda wanaangalia, wanabarikiwa, wanashushwa stress, wanatibiwa magonjwa yao ya kiroho, wanajisikia vizuri, akili inatulia ukisikia mziki wa Mungu, basi na sisi tunabarikiwa na jina la Mungu linatukuzwa.
Mitandao ya kijamii umetaja YouTube tu. Instagram, oh, huyu fungue hiyo.
Sina account nadhani. Tafungua hiyo.
Facebook
Facebook Namsifu Maduhu na share, kuna nyimbo kule naweka pia.
una share.
Ya zipo.
WhatsApp unatumia namba gani?
WhatsApp namba yangu labda naweza kataja.
Ehe, taja.
Ninatumia namba 0757 60 77 52, lakini pia WhatsApp nyingine namba 0784 76 97 35. Hizo ni namba zangu, zinapatikana kwa WhatsApp, zinapatikana kwa SMS, zinapatikana pia kwa call. Ukipiga utanipata hapo, tukazungumzia masuala haya ya utume. Yeah, barikiwa.
Bwana akubariki sana mama.
Asante sana, ubarikiwe. Nashukuru sana kaka Yohana,
Caleb
Asante.
Caleb, dada Nam, dada Debora.
na Msifu. We bwana uko hivyo hivyo. Naona nataka mkono. Jamani, asanteni sana, ila mtusamee kwa tulivyokuja kwamba hatukuwa taarifu sana, ila sisi tumeshuka tu pale, ila mambo yameenda vizuri sana.
Tunashukuru sana.
Asante sana kwa kuruhusu kipindi kuwa hapa nyumbani kwako.
Amen.
Sisi tumebarikiwa sana, tumekula, tumeenjoy mpaka chakula kingine tunasema kesho tutaanza nacho hicho.
Amen. Amen. Amen.
Bwana bariki sana.
Amina.
Juisi za hapa nitaenda nayo hadi chumbani.
Amen. Ni kweli.
Yes, nitaenda nayo tu kule. Bwana Kitomali, mzigo huu hapa. Yep. Na imani mtazamaji, na umebarikiwa sana na kipindi hiki cha Matendo ya Kanisa, kipengele cha uimbaji na karama, ambapo tulikuwa na mwimbaji dada Namsifu. Kuna Namsifu wawili wanachanganya sana. Kuna dada mmoja anaitwa Namsifu, sijui Namsifu nani?
Namsifu Makacha.
Makacha.
Makacha. Okay, nani Mwadventista pia.
Namsifu Elisa, Namsifu Makacha na anatumia majina
Yes, sasa wewe unatumia Namsifu Maduhu Mwita.
Maduhu Mwita. Ukitafuta Namsifu Maduhu, Namsifu Mwita, Namsifu Maduhu Mwita, yani yote hayo utayapata.
Yes. Wewe weka Namsifu Mwita, utamuona pale.
Amen.
Utamuona kwa uzuri kabisa. Kwa niaba ya timu nzima ambayo tumeambatana nayo kuja hapa, mimi naitwa Yohana Benjamin, lakini bila kusahau nyuma ya kamera Isaac yupo kwa uzuri kabisa, alikuwa akisababisha mambo yanakwenda kwa uzuri kabisa.
Amen.
Pia ndiye anayechanganya picha. Asanteni sana mtazamaji kwa maoni na ushauri, tunaomba tutumie katika namba zinazopita chini ya kiambaza chako hapo, nasi tutafanyia kazi. Nini umeona maoni yako katika programu hizi? Lakini cha mno ni kwamba kipindi cha Matendo ya Kanisa hatuendi tu makanisani jamani.
Amen.
Naomba mtambue hilo. Hatuendi makanisani tu, bali ni kipindi kinachohusu matendo ya kanisa. Ni makanisa yote, hatubagui, ni matendo ya kanisa. Sasa usije ukasema tu mbona hawa wanajipendelea tu huko hapana. We tutafute kwa namba hizo zinazopita chini ya simu ya runinga yako hapo, nasi tutakuja. Kikubwa tupe taarifa mapema jamani, tutakuja. Gharama ni bure. Yaani sisi ni kazi ya Mungu jamani.
Amen.
Sijui tumeelewana mpaka hapo. Waimbaji binafsi, umemwona dada Namsifu. Miongoni mwa interview ya mtu binafsi wa kwanza ni wewe katika Matendo ya Kanisa.
Amen. Amen.
Kwa hiyo umechukua fursa kubwa ya kuwainua waimbaji wengine binafsi kwa vikundi ambavyo vipo kanisani, vimesajiliwa kanisani. Jamani, Kuja tunafanya interview na nyie, lakini pia mnaweza mkaja pale ofisini kwetu pale Star TV Mwanza, kanda ya Ziwa kule, mnakuja tunafanya kazi jamani. Tumtukuze Mwenyezi Mungu.
Amen.
Hadi wakati mwingine nikutakie usiku mwema kwa hapa, lakini kutakie siku njema wewe mtazamaji ambaye uko hapo nyumbani. Shukrani sana dada Lemnada Mwarabu, Bernard James, walili wa vipindi hivi, lakini bila kusahau Godize Kitomali ambaye nani mwalili wa kipindi hiki na Star Region Channel Manager. Asante sana. Bila kusahau mwenyekiti wa matendo ya kanisa Bwana Nyamuandi, tunashukuru sana bwana mkubwa. Najua huko watu wanabarikiwa pia. Asante, hadi wakati mwingine. Bye bye.
Bye.
Bye bye.
Oh, wow.